Hali gani mwanamichezo wa Sports Chamber ya Duma TV, kama ilivyo ada tunakukaribisha sana hapa kwenye Sports Chamber ya Duma TV tukidunda dunda katika michezo tofauti tofauti kwa maana ya mpira wa miguu, lakini hususan tutaiongelea ligi kuu nchini Tanzania, ligi kuu soka Tanzania bara VPL, huku viwanja vikizidi kuota moto bwana, viwanja vikizidi kupamba moto, tukiangalia Dar es Salaam Young Africans anaenda kukutana na JKT Tanzania, moja kati ya timu ngumu kabisa katika ligi kuu soka Tanzania bara na wana orodha nzuri kabisa. Wekundu wa Msimbazi Simba anaenda kukipiga na Tanzania Prisons kule Nelson Mandela, lakini Azam FC mwenyewe ameshajiandikia karata yake nzuri kabisa kwa kukusanya pointi 21 kwenye mechi 7. Prince Dube kama hata kufunga basi ata assist, na haya yote tunaenda kuyazungumza hapa kwenye Sports Chamber ya Duma TV. Kubwa la leo tunaenda kuangalia mpira utakaochezwa kati ya Simba dhidi ya Tanzania Prisons, wanajeshi hawa wajela Tanzania Prisons. Kuna mchezaji anaitwa Benjamin Asukile. Kama ushaiona interview yake Sabri, alisema kwamba hamuelewi kabisa Luis Jose Miquissone wala hamtambui.
Ndiyo kabisa, niliona hiyo interview yake, aliojiwa akaulizwa kwamba unaelekea katika mchezo kucheza na Simba Sports Club, timu kubwa na ina wachezaji imara sana kama kina Luis Miquissone pamoja na Bernard Morrison. Lakini cha kushangaza, hata mimi nilishangaa kwamba kusema hamtambui huyu kijana Konde Boy, kijana wa Kisumbiji, kijana ambaye sasa hivi ni hatari sana. Hata wapinzani Young Dar es Salaam African wanamuogopa Luis Miquissone, lakini nashangaa wao hawamuogopi. Ila unafikiria Abdulaziz, ni kipi labda ambacho kimefanya wao kumbeza Luis Miquissone?
Unajua timu inapokuwa nyumbani, uwanja wa nyumbani huwa inapewa kipaumbele sana kuliko timu ambayo inakuwa ugenini. Tanzania Prisons katika uwanja wa Nelson Mandela ni timu ambayo imezoea kupata ushindi. Kama sio ushindi basi hata timu kubwa ikija basi itaondoka na sare. Yaani wanasema lazima tupate pointi, either tupate pointi tatu au tupate pointi moja. Hiyo ndo kauli mbiu. Mwalimu Salum Mayanga ni moja kati ya watu ambao wanalijua soka la Tanzania, wanaijua vizuri Simba, wanawajua vizuri kabisa wachezaji mmoja baada ya mmoja. Na hivyo kuna viungo ambao wanacheza pale Tanzania Prisons kina Lambert Sabianka, moja kati ya viungo ambao wanafunga, wana assist na wanacheza. Lambert Sabianka Anaweza kuofa vitu vingi kama vitu ambavyo anavyofa Rashid Juma. Kwa hiyo yeye ndo ambaye anaweza kamudu Luis Jose Miquissone kwa sababu mwalimu Sven Vandenbroeck ni mmoja kati wa makocha ambao wanatumia sana viungo wa kati. Kwa hiyo Luis Miquissone akipangwa pembeni, akipangwa kati, huenda tukaona mapambano mazuri sana kati yake yeye na wachezaji wa Tanzania Prisons. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanakula mazoezi ya faster, mazoezi ya spidi, wanakula mazoezi ambayo yanawasaidia kujenga fiziki yao. Kama unavyoona wachezaji wa Tanzania Prisons wote miili yao imekaa katika hali ambayo unaweza ukasema wakipambana na Luis Miquissone, Luis Miquissone anaweza akapata tabu sana. Kwa hiyo wanajiamini, lakini pia mfumo wa mwalimu na Tanzania Prisons sasa hivi inahitaji kupata matokeo kuliko hata Simba ambao inahitaji kupata matokeo. Kwa mantiki gani? Tanzania Prisons inashika nafasi ya 14, imecheza mechi 6 tu na imekusanya pointi 6, ambapo mpaka sasa hivi inadaiwa goli moja katika magoli ambayo wamefunga. Kwa hiyo wanahitaji kuondoka katika ile sehemu ambayo iko mbaya zaidi. Na kitu pekee ambacho kinaweza kikafanya game hii iwe ngumu kabisa, Sabri, ni competition kubwa. Simba anahitaji kwenda na kasi ya Azam ambayo anayo. Wengi wamekuwa wakibeza Simba kwamba inaweza isitetee ubingwa wake msimu huu. Simba anahitaji ku prove wrong watu ambao wanasema Azam wana jambo lao msimu huu na wanakuja kufanya vizuri. Kwa hiyo na Tanzania Prisons nao hawataki kukaa nafasi ya 14 kwa sababu ukikaa nafasi ya 14, nafasi ya 19 sio mbali, sehemu ambayo itakupelekea kushuka daraja mwisho wa msimu, na biashara ni asubuhi, Sabri. Japo ubora wa wachezaji unaweza kuamua matokeo.
Barabara kabisa Abdulaziz. Basi kabla ya kuelekea kuiangalia Azam ambayo sasa hivi imefanya vizuri sana kwa sababu wao wameshinda game 7 mfululizo katika ligi msimu huu, na wao ndio walikuwa wanashikilia rekodi msimu 2014, msimu 2014-15 walishinda game 6 mfululizo katika ligi, na wao ndio wamekuja kuvunja tena rekodi hiyo kwa kushinda game 7 mfululizo, ambapo hata Yanga na Simba hawakufanya hivyo. Kabla ya kuiangalia Azam, nini unafikiria kilichowakwamisha Simba msimu uliopita kuwafunga Prison, na Simba wamejipanga vipi kuelekea mchezo huu? Kwa sababu inaonekana kama Prison wanawabeza, japo Prison hawapo nafasi nzuri katika ligi, hawajapata matokeo mazuri katika ligi, wanaenda kukutana na timu kubwa yenye wachezaji wazoefu, yenye wachezaji wazuri.
Msimu uliopita Simba ilikuwa na forward line bora kabisa. Tulikuwa hatuwezi kubeza hilo kwa sababu tulimuona John Raphael Bocco akitupia magoli mengi, lakini pia tulimshuhudia Meddie Kagere, lakini ubora wao haukuwa na maana katika kiwanja cha Nelson Mandela kwa sababu hawakuweza kupata ushindi. Ni jeuri ya timu zinazokuwa za mikoani ambazo zinapokuwa nyumbani basi huweza kuzikamia timu tofauti tofauti. Kama uliona game ya Ihefu dhidi ya Simba, Ihefu walifanya vizuri sana. Hawa Ihefu ambao sasa hivi wamemfukuza kocha wao Mwaka Mwalusi ambao hakuweza kuendana na kasi ya ligi kuu soka Tanzania bara. Umeshuhudia Simba walivyokaziwa na Mtibwa katika game yao pale Morogoro. Umeshuhudia kabisa. Lakini ni jeuri ambazo timu ndogo huwa zinakuwa nazo kipindi zinapokuwa nyumbani na hamasa inakuwa kubwa sana. Ana mtihani mkubwa sana Sven Vandenbroeck kuweza kudhihirisha ili kwamba Simba ni bora kuliko Tanzania Prisons. Kwa sababu tukiona nje ya uwanja kweli timu ni bora, Simba ni bora, kikosi chao cha mabilioni ya pesa, basi tunatambua kwamba Simba ni bora, lakini mpira ni dakika 90. Ubora wa timu hujulikana pale ndipo utakapochezwa mpira, kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi kabisa. Mwalimu ana kazi kubwa sana, japo ana wachezaji ambao wanaweza wakambeba kupata matokeo, ana wachezaji ambao wanaweza kaofa vitu vingi. Unamwangalia Chris Mutshimba Mugalu, mwalimu Etienne Ndayiragije, kocha wa timu ya taifa Taifa Stars, aliwahi kuhudhuria mazoezi ya Simba na kusema kuwa alipohojiwa katika kipindi cha Sports Arena cha Wasafi FM, aliwahi kusema kuwa kipindi ameenda kushuhudia mazoezi ya Simba, zilikuwa zikipigwa cross, katika cross zote zilizopigwa Chris Mugalu hakuwahi kukosa goli katika zile cross ambazo zimepigwa. So Chris Mutshimba Mugalu tumeshuhudia alichokifanya katika uwanja wa Jamhuri Dodoma pale. Kwa ni moja kati ya wachezaji ambao wanaweza akatazamiwa kufanya vizuri kabisa. Tunaweza tukamkosa Meddie Kagere katika mchezo huu, lakini sio sababu ya Simba kukosa ushindi. Kuna wachezaji kina Clatous Chota Chama ambao wanaweza kaamua matokeo wakati wowote ule. Kwa hiyo mwalimu Sven ni plani yake yeye, anaweza kaja na plani gani, lakini wachezaji ambao wanaweza kumpatia matokeo kwa wakati wowote anao, kina Punda Mzamiru Yassin ndio viwanja vyao vile. Na nimesikia tu tetesi tetesi kwa mwalimu wa Tanzania Prisons Salum Mayanga amepewa mechi 3 tu za kushinda. Kama hatoshinda basi huenda kikamkuta kilichomkuta Amri Said wa Mbeya, naye akafukuzwa akaungana na Zlatko Krmpotić kati ya makocha ambao wamefukuzwa katika mechi chache tu, hatujafika hata mechi 10 wanaanza kufukuzwa walimu. Kwa hiyo na hapa ndipo tunapoona ukubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara na ugumu wake.
Sasa bwana Abdulaziz, kuna mashabiki wengi sana wamekuwa wakijaji Simba kwamba Simba mara nyingi sana wanapocheza katika uwanja wa Benjamin William Mkapa wamekuwa wakiperform vizuri sana na kuonyesha kiwango kikubwa sana tofauti na wanapotoka nje. Ni nini unadhani ni tatizo kwa Simba, kwa sababu wanapokuwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa Wanacheza kwa kiwango kikubwa sana na wana uwezo wa kutengeneza nafasi nyingi za kufunga na wanafunga. Lakini Simba wanapotoka nje, wakienda kucheza nje wanakuwa hata kama watapata matokeo lakini wanakuwa wanapata matokeo kwa shida. Hudhani kwamba hiyo inaweza ikawapa nguvu Tanzania Prisons?
Yes of course, 90% inaweza kaongezea nguvu kabisa wachezaji wa Tanzania Prisons. Wapo nyumbani, uwanja wa Nelson Mandela ni uwanja ambao unafanana na uwanja wa JKT Tanzania, ni uwanja ambao unafanana na uwanja wa Namungo, ni uwanja ambao unafanana na uwanja wa Mtibwa Sugar. Kwa hiyo katika vile viwanja tunaona Simba ikistruggle sana, na ndio maana nilianza kukutajia mchezaji kama Mzamiru Yassin ambaye anaweza akatumika na Simba kwa sababu ni moja kati ya wachezaji ambao wamezoea kucheza katika vile viwanja. Kutotumia vizuri viwanja hivi kwa wachezaji wengi wa kigeni ni kutokana na nature yao na sehemu ambazo wametoka. Kina Larry Bwalya wengi wamezoea kucheza katika viwanja vya kapeti hivi ambavyo tumezoea kuviona, kwa sababu ligi ambazo wanazotoka ni nzuri, japo hazitofautiani sana na ligi ambazo zipo, ligi ambayo tunayo hapa nyumbani Tanzania bara na viwanja ambavyo vipo hapa nyumbani. Lakini kuna mtu kama Clatous Chota Chama anaweza kucheza katika kiwanja chochote kile, na sasa hivi Simba wamekuwa na viwanja viwili, wana two fields za mazoezi, kiwanja ambacho kina kapeti nyasi bandia na kiwanja ambacho cha kawaida. Kwa uimara nadhani msimu huu Simba anaweza akawa imara pia hata katika viwanja vya ugenini, japo Tanzania Prisons wamejipanga na unasikiliza mazungumzo yao wachezaji, benchi la ufundi, mwalimu wakizungumza kwamba wamejipanga kuweza kuikaba Simba kama walivyoikaba msimu uliopita. Wachezaji wa Simba wanaweza wakafanya vizuri, lakini pia wachezaji wa Tanzania Prisons wanaweza wakafanya vizuri, japo game inaweza ikawa ngumu sana. Kuongezea nguvu Prisons inaweza ikaongezea zaidi, kwa sababu mtu unapokuwa uwanja nyumbani unaweza ukafanya kitu chochote kile ambacho unaweza kukifanya. Mfumo wa mwalimu Salum Mayanga tumezoea kimuona akiwa na 4-4-2, anaweza akacheza 4-4-2, lakini pia anaweza hata akaanza na mabeki watatu ambao wakamsaidia kuongeza nafasi mtu mmoja pale katika kiungo, huku akifanya Simba wakaikaba, kwa sababu Simba ukiikaba katika kiungo, ukimkaba Chama, ukimkaba Miquissone, ukimkaba na Jonas Gerard Mkude, ukasababisha asiweze kufanya kitu chochote, basi uweze ukaikaba vizuri Simba na kufanya Simba isicheze kabisa. Lakini Sabri, umekuwa ukishuhudia game za Simba.
Naam.
Umekuwa ukishuhudia pia ligi kuu soka Tanzania bara. Tanzania Prisons ni moja kati ya timu ambazo zinafanya vizuri na tunazo katika ligi kuu, huenda tukasema ni msimu wa 5 sasa zinashiriki na zinafanya vizuri, zinaijua vizuri Simba na Yanga. Mwalimu Sven Vandenbroeck huwa anapenda sana kutumia viungo watatu watatu huku akimtumia forward mmoja, kwa maana tulikuwa tukimuona John Bocco akifanya vizuri, Bocco naye akaenda majeruhi, lakini tukamuona Meddie Kagere ambaye alimtumia katika game dhidi ya JKT Tanzania naye akapata majeruhi, kwa hiyo akapata majeraha, kwa hiyo akawa majeruhi. Sasa amebaki Chris Mugalu. Unahisi Chris Mugalu anaweza akaofa kile kitu ambacho mwalimu anakitaka kabisa katika game hii dhidi ya Tanzania Prisons?
Chris Mugalu ni forward mzuri sana na mashabiki wa Simba wameshauona uwezo wake wa kufunga, kwa sababu Chris Mugalu ni mchezaji ambaye hapotezi nafasi za ovyo. Chris Mugalu ni mchezaji ambaye anapopata nafasi anaitumia vizuri nafasi, kwa sababu hata hayo mabao yake matatu aliyofunga katika msimu huu mpaka sasa hivi hajapata nafasi nyingi. Chris Mugalu, unafikiria katika mechi ambazo zote nimeziangalia ambazo kacheza, alipata nafasi 5 za kufunga, lakini katika nafasi 5 ameshinda mabao matatu na nafasi 2 tu alipoteza. Hivyo basi huo ndo mtazamo wangu kwa Chris Mugalu Abdulaziz. Halafu Prince Dube na Azamu yake, huoni kwamba Azam ambayo imeperform vizuri sana msimu huu mpaka sasa hivi imetia pressure kubwa sana kwa klabu mbili kubwa Simba na Yanga, ambao walikuwa labda wanajiona wao wawili ndio wapinzani katika kinyang'anyiro cha kombe msimu huu?
Nimemsikia msemaji wa Azam Zakaria ameongelea kuhusu ushindi ambao Azam wanaopata mfululizo, ni mechi 7 ameshinda. Kitu ambacho anakifanya mwalimu Aristica Cioaba ni kitu kizuri sana, kitu ambacho aliwahi kukifanya pia mwalimu Stewart Hall kipindi anafundisha Azam mwaka 2015. Ushindi wa mechi 7 unatia pressure sana katika timu hizi mbili za Simba na Yanga. Unatia pressure kubwa sana, lakini mtu ambaye anatazamiwa pia ni Prince Dube. Azam mwenyewe anasema kwamba mpaka sasa hivi wamefanikiwa kwa 80%, kwa maana wanataka wamepata magoli moja moja, kushinda magoli 4-2 dhidi ya Kagera Sugar na vitu kama hivyo. Japo plan yao ilikuwa ni kupata magoli matatu matatu katika kila mechi, kwa maana 3-0 3-0 3-0. Hivyo wamefanikiwa kwa 80% tu, wanahitaji kufanikiwa zaidi kwa 100%. Hivyo Zaka za kazi, msemaji wa Azam FC amedhihirisha hilo, na wanahitaji, wana jambo lao kweli msimu huu. Tutegemee mambo mazuri sana, tusimchoshe msikilizaji. Sisi ni ili kwa ni Sports Chamber ya Duma TV. Mimi naitwa Alwatan na tukutane tena wakati mwingine, lakini sikuwa peke yangu, nilikuwa na
mchambuzi wako mahiri kabisa Bwana Sabri.
BX Cross.